Nita delete everything kwa kuvichagua kwa kuclick A and then X, afu nasema delete everything. Kwa hiyo nabakiwa na workspace ambayo ni tupu kabisa hapo kwenye nani Blender. Na hapa na collection yangu ambayo ipo empty. Nitakuja hapa chini kwenye hii mistari hapa inayokinzana hapa ili niweze kuipunguza ukubwa wa hii window, niweke space nyingine hapa kwa ajili ya kuleta image yangu kwa ajili ya kuiona. Nikiclick hapa na kuhold na ivuta hii iwe ndogo kama hivyo. Alafu nikija hapa pembeni kuna huo msalaba unatokea hapo, alama ya cross inatokea. Nikiclick na kuhold, nikivuta chini inatokea editor type nyingine. Ingawa zinafanana kwa sasa hivi kwa sababu kama vile nimecopy hii hapa iliyokuwepo, lakini inaweza nikaibadilisha sasa kama nilivyokufundisha hapo awali. Nataka hii hapa iwe inaitwa image editor. Kwa hiyo nikiclick image editor hapa tayari kunakuwa kuna workspace nzuri hapa ya image editor. So yeah, ninaweza sasa nikaenda kwenye folder yangu ambapo folder langu ambapo nimeweka ile image, kwa nikai click na kuihold, yani nikai drag afu nikaileta mpaka hapa kwa ku left click, una right click, I mean right click and hold, afu naiachia. Kwa hapo hivi tayari nitakuwa nimeingiza hiyo image yangu. Au vile vile unaweza ukaingiza kwa njia nyingine kwa ku open hapa, uka open alafu ukaenda kule iliko ambapo utatafuta kule uliko isave, and then ukiclick unasema open image, itakuja moja kwa moja hapa. Lakini ya unajua shortcut always waga zina save time. Click na kuhold unaileta hapo kama ilivyo, alafu unaweza uka maximize hii workspace yako kwa ku drag hivyo. Okay, tayari tumeshaiangalia. Kwa nini tunaanza kukifanya hapa? Cha kwanza nikihold control, mouse yangu ikiwa hapa, hii cursor ikiwa hapa katika hii window, nikihold control and space, unaona naweza nika maximize hii window, hii workspace. Kwa maana hiyo hapa hivi tunaona kwamba meza yetu tunaweza tuka decide kwamba nini tunaanza nacho. Mimi na suggest kwamba unaweza kuanza na chochote, lakini tuanze na hii miguu hii miembamba hii minne. Na hii miguu tuiweke kwamba kwa vipimo tuiweke kwamba iwe ina mita 2 kuelekea juu, mita 2. Alafu na meza ni kama vile hichi kiti kiwe na chenye kina mita 1, tuseme kutokea hapa mpaka hapa tuseme mita 1. Kwa kuwa tunaanza na meza, ngoja tuanze na meza kwanza, alafu tutakuja kwenye kiti. Kwa maana shift A nita add tena box ile nilikuwa nimeliharibu ndio maana tulidelete, na add box. Alafu hili box hili kabla sijafika mbali nakuja hapa kwenye outliner na double click ili niweze kuandika meza, yani kulipa jina kwamba hii ni meza. Alafu nina zoom, naenda katika edit mode kwa kupress tab and then G Z alafu 1, alafu na confirm kwa enter au uki right click unakuwa vile vile umeconfirm. Nakumbuka kama kuna nani yoyote sijaitaja, key yoyote sijaitaja, itakuwa inaonekana hapa. Kwa manake box lako lipo on the grid. So na click S and then kwa ajili ya kuscale, alafu na hold shift na Z, na hold shift na Z kwa ajili ya kuscale katika X na Y 2 Z isiji scale. Alafu nafanya huu mguu wa meza uwe mdogo, yani uwe mdogo almost point zero, au unaweza ukatype 0.07 let's say. Ina maana 0.07 tunapata huu mguu, yani wembamba huu hapa. Kwa mawazo yangu unatosha, tuachie hapo hapo. Kabla sijaenda mbali sana, nina add mirror yangu nikiwa katika edit mode, nina add mirror. Mirror unaweza ukaadd hata ukiwa katika object mode, ila kwa kuwa tunaendelea na kazi hakuna haja ya kurudi katika object mode, afu tukarudi tena kwenye edit mode kwa ajili ya kuendelea na kazi. So baada ya ku add mirror yangu hiyo, na bonyeza namba pad 7 ili niende katika top view, alafu na press G ili niweze kumove hiyo meza yangu, na imove katika Y, alafu na type 1, yani kwamba imove one blender 1 meter away from the origin point, and then na press G tena, alafu vile vile na imove kwenda upande wa X, yani G and X, na imove kwa 0. Okay, narudi hapa G X 0.5 let's say.
Tutaongeza upana kama tunahitaji. Huo ni upana wa meza kwamba mguu mmoja utakuwa hapo, mwingine utakuwa hapa. And then na click Y kwamba imile na upande wa Y huku. Kwa meza yetu itakuwa hivi. Wow, ni nyembamba sana. Yaani kwamba ni kadogo sana. Kwa inabidi tu niongeze. Kwa go back number pad 7 ili niwe katika top view, alafu naitanua na like so. So sina kipimo tena hapa, naenda tu yani kwa kuivuta ili ikini satisfy itakuwa it's okay. Kwa ya miguu yangu maybe x ibanane kidogo. Kwa ya huu ndio unakuwa upana. Hivi ni upana huu. Anyway, upana ni huu. Hivi ni upana, upana ni huu. Hii huku depth, afu hii huku yani hichi ni kina, afu hichi ni urefu. Yeah, hope so. Lakini umenielewa. Yeah, baada ya kuweka hivyo sasa tuna kwenda kutengeneza, hiyo ni miguu, tunakwenda kutengeneza huu ubao uliopita hapa. Kumbuka tupo katika sorry, kitu kimoja hapa. Hii tunaweza tukaendelea hapa tulipo, lakini nimemess up na kitu kimoja. Huu mguu wangu upo upande huku, kwamba napenda nikiwa na model, nikiwa katika side view, yani nikibonyeza namba 3 katika right view naangalia meza kama ninavyoiangalia hii, napenda huu mguu wa kuedit na uedit uwe upande huu hapa huu. So ingawa unaweza ukaa hata huku huku, ila tu mimi akili yangu kisaikolojia unaona kama vile ukiwa hapa nitamodo kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo nauchagua, alafu nina G and Y na umove G and Y na umove unakuja mpaka hapa hivi ili ipishane yani. Kwa hiyo hapa nitakuwa comfortable zaidi katika kufanya modeling. By the way, ili ni kiweka object mpya, kwa mfano nikienda katika object mode alafu nikasema kwamba nataka ni add ubao, nika shift A nika add cube, maana hii cube niki scale na nini iwe kama mbao, nikileta hapa inabidi tena nirudie kutengeneza mirror modifier nyingine na nini hivyo. Ili nipunguze hizo kazi zote, nikiwa katika edit mode, hii object hii ikiwa katika edit mode na shift A alafu na add cube. Hii cube itaenda kucopy kila kitu exact, itaenda kutumia mirror modifier hii hii. Kwa ninachofanya hapa na scale katika Z iwe size ndogo kabisa ya ubao, probably kama hivi inatosha. Alafu SY SX sorry, na scale ukiona itoshi SX tena scale kabisa iwe size fulani ya mbao kama ile kule. Alafu ukishaipata bonyeza namba pad 3 ili uende katika side view, au unaweza ukaja hapa kwenye view uka click ukaja kwenye viewport viewpoint and then ukaja ukasema right, kwa utakuja moja kwa moja hapa nilipo. So nainyanyua, alafu nataka ikae exactly hapa hivi, ni kwamba ndio ule ubao ulikotokea hapa mpaka hapa, nataka ukae uanzie hapa, na naenda katika wireframe mode na kurudi kwa kuhold shift and Z, yani ni shortcut ya hapa hivi kwenda katika solid na wireframe ili niweze kuona. Shift and Z, shift and Z, shift, hold shift and Z, usisahau. Kwa hiyo nipo katika wireframe mode na chukua ubao wangu na uweka hapa kabisa hapa kwa kupress G na kudrag hapo. Baada ya hapo kumbuka nilikwambia kwamba faces zinazojificha zinakuwa hazina maana. Kwa hiyo naenda katika wireframe mode, au hata nikisipokuwa katika wireframe mode, naenda katika face selection mode hapa, au kwa kubonyeza namba 3 and then nachagua hii face na hii huku face and then nazidelete. Nasema X delete face. Alafu tena nachagua huu ubao wote top view kwa kubonyeza namba pad 7, alafu G X na move inakuja hapa. Si kazi ilivyokuwa simple. Miguu yangu hiyo bado ni minene sana, kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuiscale zaidi iwe membamba. Na mbao yangu labda tuiongezee unene kidogo kwa kuscale katika X and then yeah, iwe nene nene kidogo, maybe hivi. So yeah. So GX mbao inaanzia hapa, alafu ngoja tuone hii mbao na hii kwa vina tofauti sana. Kwa hiyo okay, hapa tena nime mess up kitu hapa. Nataka huu ubao uje upande wa huku ili zote ziwe Na ninazoziedit zote ziwe hapa. Kwa nita press L and then G X, nitaileta hapa hivi. Nayaruhusu haya makosa kwamba naweza nika edit nikayaondoa. Ujue tu kwamba ukimess up unaweza uka correct. Sio kwamba mimi ninavyokuwa professional hivi siwezi nikafanya mistake ndogo ndogo au decision za kama vile kitu ambacho huna furaha nacho umekifanya ili uweze kukirekebisha. Yani inaruhusiwa kwamba unaweza ukafanya makosa na vile vile au ukafanya kitu fulani usikifurahie ukasema nataka kibadilike kiwe hivi. Kwa hii pia utaiona, nitaiachia kwenye hii video nayo rekodi. Kwa hiyo nataka hii hapa tuipunguze unene kidogo. Kwa hiyo nitaichagua yote kwa ku hold, kwa ku press L, kasa yangu ikiwa hapo hivi, and then tena nitasema S, hold shift and Z, afu nitaipunguza unene wake kidogo tu ili kidogo top view iendane na hii mbao, afu nitaenda kuiunga hapa hivi. Tap, ubao wangu utakuwa umeenda kujiunga hapo wa meza. So yeah, nakaribia kuunga sasa hizi huku, naweza nikazichagua hizi vertices zote and then G na Y alafu ukaunga. Kumbuka zinapitiliza sasa, ndo kazi ya clipping pale nilipokuambia kwamba ukisema G and Y alafu kazivuta, clipping ikiwa on maana yake zitagongana. G and Y, bam, zimegongana. So yeah, hivyo inakuwa safi. Kwa hiyo inatakiwa tena tutengeneze na ubao ule unaoelekea huku. Nitaucopy huu hapa, nitauchagua kwanza kwa ku press L and then niki hold shift and D maana yake nitatengeneza copy ya huo ubao. Niki left click maana yake ninauachia, sio kwamba copy nimeiteza. Niki press G unaiona ipo hapo hapo, ila tu zimekaa sambamba na ile nyingine. Kwa baada ya kufanya hivyo nita turn off clipping kwanza ili nikizungusha ziachane, kwa sababu nisipo turn clipping nikisema R and Z afu nikazungusha, unaona bado zinakuwa zimeng'ang'aniana. So R and Z nikiwa clipping off na uzungusha unakuwa hivi. Nazungusha katika nyuzi 90. Hapa juu hapa kuna nyuzi 90 zinakuwa zinajionyesha, na ukipress R alafu Z ukiwa unazungusha hivi unaona kabisa zinavyobadilika vile. Ni ngumu sana kikawaida kuiotea 90. Unaona kwa mfano hapo 90.34, lakini nikihold control naweza easily zikawa zina jump tano tano, kwa easily nikaja kwenye 90. Au unaweza uka press R and Z afu uka type 90, yani ukaandika 90, kwa moja kwa moja ita respond and then enter kwamba ufem. So nikirudi katika top view tena naweza nika press G and Y alafu nikauvuta kwa sababu nataka ukae huku pembeni. Alafu nikienda katika wireframe mode nikachagua hizi vertices zote hizi za huku, nika press G and X nikazivutia huku hapa mwanzoni hapa ubao, yani mwanzoni kabisa hapa inatakiwa ziungane, si unajua ubao zimeungana, inatakiwa ziungane hivyo, na hizi za katikati vile vile inatakiwa ziungane, lakini kumbuka to turn on clipping tena ili ziungane kama hivyo. So yeah, hapa tulichobakiza ni kwamba ni tumebakiza kikubwa ni ile kitu cha katikati kile kwa ajili ya kuwekea vyakula. Sijui nawaza vyakula sasa hivi. Anyway, kwa ajili ya kuwekea vitu. So hapo hivi vile vile naweza nika copy tu, labda nikaenda katika face selection mode kwa kubonyeza namba 3, au nikaja hapa afu nikachagua kaka face, nikasema ngoja nika copy yako, afu hako hako nikatumie kutengeneza hii hapa icha meza hichi, sijui ndio kitako, I don't know. Shift D kucopy your face. Baada ya kucopy iachie tena kwa ku left click, kwa ku right click upande wako wa kulia. Baada ya hapo scale katika Z, yani S and Z, and then scale ikaweka ubao kadogo. And then sasa kutokea hapa unaweza uka press E kwa ajili ya kuextrude, uka extrude mpaka mwisho, na clipping zipo on, kwa hiyo ukiextrude hivi zinaenda kugongana, kwa hiyo itajitengeneza yote hivyo. Kwa hiyo nitachagua tena kaka ubao aka kote kwa kupress L, kamechaguliwa kote, alafu nikihold shift and H naweza wa kuficha vile vyote ambavyo havijachaguliwa. Vyote ambavyo havijachaguliwa nikavificha, lakini nikabakiwa na chenyewe tu hichi hapa. Kwa hiyo ninachotaka ni kwamba ninataka niondoe hizi face hizi. Nikienda katika Wireframe mode, nizichague hizi face zote, okay, hamna, nichague hizi face zote za pembeni huko, afu ni delete X, delete hizo face kwa sababu hazina kazi humo ndani. Kwa hiyo tubakiwe tu na kitu kama hicho. Nikihold Alt and H tena na kwa nimerudisha vile vyote vilivyokuwa vimejificha. Kwa hiyo tayari nakuwa na meza yangu hii hapo. So nataka nichague hii face tena, labda zote mbili nimezichagua sasa, ya chini na ya juu, labda G and Z kwa ajili ya kuiweka somewhere hapo, haijazama chini kivyo, labda hapa hivi. So yeah, meza yetu tayari imeshaonekana vizuri kabisa. Una uwezo pia wa kuendelea kutengeneza kaka msumari, lakini probably hiyo ngoja nikuachie wewe. Fanya at least mazoezi ujue jinsi gani unaweza ukatengeneza huo msumari. Ukishindwa naweza nikaja kukuonyesha, lakini yeah, sio necessary sana. Mimi binafsi sitautengeneza hapa. Kwa cha kufanya tu hapa nitai refine meza yangu kwa kuichagua yote, kwa kuchagua kila kitu, and then nita add bevel. Kumbuka kwamba hizi ni sharp, very sharp. Kwa kizoom kwenye edge moja hapo, afu nika control B, nina uwezo wa kuvuta na kutengeneza hiyo bevel ili meza yangu iwe na smooth transition. And then nika scroll kwa mouse yangu nika add segment mbili hapo, kwa nitakuwa na smooth transition ya meza yangu. Lakini huu ubao unaonekana kama vile umetokeza kwa nje. Kwa hiyo nitaenda katika vertex selection mode, alafu nitazichagua hizi vertices zote zinazozunguka huu ubao ili niurudishie ndani hivi ni ubane. So nikiwa katika vertex selection mode, nikihold alt afu nika click hapa mstari hapa, itachagua vertices zote za mstari mzima ambazo zinahusu huo ubao. Kwa hiyo nikipress G and Y naweza nikauzamisha ndani kidogo kama hivi. So yeah, na huku probably huo umekaa vizuri. Kwa hiyo tunaona meza yetu tayari imeshakamilika kama hivyo. Kinachotakiwa labda hapo tu inatakiwa tutengeneze kiti. Kumbuka kwamba kama unataka uedit ukubwa wake, labda kwamba unaiona upana umepungua au na nini, unaweza tu select kila kitu hapa, yani katika vertex zote hizi hapa, hizi pamoja na hizi hapa hizi, alafu uka press G labda na X kwa maana ku okay, zote hizi hadi huko. I mean hizi hapa, kama unataka uedit upande wa X, G and X, and then ukaongeza upana au ukapunguza hicho kitu kwa kina, si vinanichanganya hivyo, ukapunguza huu, si ndio urefu wake ukaupunguza, unaamini upana wake ndio huu, kitu kama hicho ukapunguza. Vyovyote vile umenielewa, lakini unaweza ukaedit kwa kuchagua hizi huku au hizi huku zote, ukaedit meza yako. So yeah, mimi naiachia kama ilivyo. Kinachofuatia hapa probably ngoja tutengeneze kiti. Kiti na chenyewe procedure ni zile zile. Ningependa sana nikuachie kwamba wewe ndio utengeneze kiti, lakini nitakitengeneza kwa haraka haraka ili nisikuboe. Probably ushanielewa. Kwa nachagua hii meza, anyway, nitaka niipeleke pembeni hivi ili niachie uwanja huu hapa tutengeneze kiti, lakini vile vile naweza tukakuja hapa kwenye hii outline, nika right click nikasema new collection hapa tuipate. Alafu nikaichagua hiyo collection kwamba chochote nitakachokiadd sasa kije kwenye hii collection. Alafu hii collection ya meza nikaziba kwa kajicho kwamba meza yetu isionekane. So tufanye kazi collection ya pili ili tutengeneze kiti. Shift A tena add hii cube kwa ajili ya kwanza kutengeneza kiti chetu. Hichi kiti vile vile unaweza ukakitengeneza pasipo kutumia hata mila au ukatumia mila, ni wewe tu vyovyote vile. Kwa hiyo nime add box, naenda katika edit mode na scale katika Z ili nipate huo ubao wa pembeni huo, probably hivi, alafu na scale tena katika X ili uwe mwembamba kwa mahitaji, alafu na upandisha juu na kaa hapa, na add tena cube nyingine, au naweza nikacopy hiyo hiyo nikaitumia. Probably hapa ngoja ni select niweke juu zaidi, na hapa na select kwa L and then GZ1 inakaa hapo juu, and then nina ngoja tuangalie urefu wa meza yetu tena, kwamba meza yetu ndio ina urefu hapa. Kwa kiti chetu kinatakiwa kina nusu ya meza kiti chetu kinatakiwa kiwe nusu Urefu wa meza. So na hide tena, nitarudi hapa, nitachagua hizi vertices za juu zote and then G Z, afu nitaondoa negative 0.5, nitatype tu afu enter, nitakuwa nimeki shrink, yani nimekifanya kiwe kidogo kiti changu kwa hivyo yani. And then nachagua kila kitu, I mean kila kitu hapa kwa press L and then S shift and Z, I mean Z kwa ajili ya kufanya hii iwe ndogo kiti, and then nita add mirror, au hata naweza nikaja kabisa nikaanza nikaweka labda hii hapa G, nikaweka hapo and then G X, hiyo ilikuwa ni GY ya kwanza, nikakiweka hapa afu nika add mirror yetu hii hapo katika X and Y. Okay, kiti chetu kitakuwa kipana sana, kwa G hold shift and Z, alafu tafuta upana ambao unauzania. Unaweza ukarudisha meza uone, ili uone upana wa kiti utakavyo, na bado kirefu sana. Ngoja tutajua jinsi gani ya kukipunguza zaidi, probably hivi. Lakini chagua tena hizi vertices zote, labda zifanye ziwe ndogo, chagua zote ziwe zibane tena katika Y, ziwe hivyo. Yep. Hivyo nadhani hiyo inatosha urefu wa meza. Alafu ubao wetu, kumbuka tuliotengeneza huu, tulete na wenyewe tu scale zaidi X, alafu tuje tuweke hapa na wenyewe tayari una mirror. Okay, taweka hapa hivi mwanzoni kabisa, alafu zipo juu kwa G Z, nitashusha chini hadi hapo. Kumbuka zimepandana hapa, kwa nitaenda katika wireframe mode, nitachagua upande wote G Y, nitazirudisha nyuma hivi. Kumbuka clipping ipo off, lakini kabla sijazibana nita delete your face hapo katikati. Oh, delete face, sorry. Nitazichagua tena hizi G Y and then nitazibamiza na nime copy katika X and Y hapa hizi nani zangu hizi. Kwa maana hiyo kazi yangu ni kutengeneza upande mmoja, lakini upande huu pia lazima niutengeneze. Nita select hiyo yote alafu shift D kwa ajili ya kutengeneza copy, R and Z itanigomea kwa sababu clipping ipo on. Nita turn off clipping, R Z nitasema 90, naweza nikatype 90 degree, ita rotate katika 90 degree, and then top view number pad 7, and then nakuja kuiweka hapa pia hapa. Hizi nani za kiti changu bado ni pana sana na zenyewe, labda S shift and Z and then ziwe kidogo S shift and Z, ziwe nyembamba nyembamba, zisiwe nene sana. Na hii hapa nitairudisha ikae somewhere hapa vizuri. Okay, nitachagua hizi zote hizi vertices nikiwa katika wireframe mode, and then nita turn on clipping and then G X nitaziweka katika na level moja. So kinachotakiwa hapa ni kutengeneza hicho kitako cha kukalia kiti chetu, lakini kiti hichi naona upande mmoja ni mwembamba, upande mmoja ni mnene. Kwa hiyo let's say kwamba sisi hapa tufanye upande mmoja, upande huu hapa ndo tuupunguze kidogo, yani upande huu uwe mrefu kuliko upande huu hapa. So hivyo ya, alafu ninaweza nika add plane au nikafanya kama nilivyofanya mwanzo katika face selection mode, nikachagua hiyo face and then shift D nikatengeneza copy and then nikaiscale namna hii and then G Z nikaiweka somewhere hapa and then E kwa ajili ya kuextrude, alafu nikaivuta mpaka hapo. Kwa kuwa ile face bado ipo select ya mule ndani, nika click X nika delete hiyo face ya ndani, kwa nakuwa tayari na kitu kama hicho. Kwa kumbuka kwamba inatakiwa tutengeneze haya sasa yaliyoenda juu. Nikipress E2 au nikipress G kwa ajili ya kunyanyua, itanyanyua kote kwa sababu mirror yetu inafanya kazi kote. Kwa rudi katika object mode, alafu apply mirror.
Kwamba mirror yetu sasa iwe applied, kwamba kila kitu kiwe kinajitegemea. Alafu kinachotakiwa sasa hapa, maanake ukiedit hii peke yake inafanya badiliko peke yake, mirror imeshatoka hapo. Kinachotokea hapa ni kwamba unaweza ukachagua hizi mbili, hizi moja na mbili, ukazivuta juu kwa G and Z kwa ajili ya kutengeneza kitu kama hicho. Ngoja tuangalie urefu wa kiti meza yetu ili tupate reference nzuri, probably mpaka hapa, alafu tena tuivute. Nazinyanyua kwa G na kunyanyua tu, alafu nina uwezo wa kuzikata namna hii, nikaleta hapa na vile vile nikakata. Kumbuka loop cut ile, Control and R, lakini sio vyema sana nadhani. Ili tuwe precise kwa sasa hivi ni bora tuchague hii face hii, alafu tuicopy kwa kushift D, alafu tuiscale S katika Z, tuiscale and then G Z tena tuweke juu hapo, tuiscale tena iwe kubwa kubwa, niliscale imekuwa ndogo sana, probably mpaka hapo. Alafu nachagua hizi vertices za juu hizi na zenyewe nazipeleka mpaka probably hata hapa, na hizi za chini zinatakiwa probably ziende hapa. Alafu nikizichagua zote kwa kuhold control and plus E na extrude, alafu naienda kuiweka pia hii face upande wa huku. Ninaweza pia ku delete hizo face za ndani kwa ku X delete face, na hizi huku za ndani nachagua hiyo face delete. Kama nimekuacha utaniambia, lakini I know you can do this. Tumefanya multiple times. Okay, hii imezidi kuingia ndani sana hii kwa G and Y kwa ajili ya kuirudisha nje kidogo. By the way, lakini ili iwe na muonekano mzuri, hizi face hizi ningeziweka kwa ajili tuki add bevel kwa kuna muonekano mzuri. Kwa hiyo ili ni add zile face nilizozifuta, naweza tu nika undo au nikachagua hizo vertices around nika click F, zitatengeneza face pia. F zitatengeneza face zile nilizozi delete. Ngoja tuziache tu, zitakuwa hazina shida katika hichi kiti. So yeah, baada ya hapo ni kwamba kiti chako kinakuwa kimekamilika. Kinachotakiwa tu hapa labda tu add bevel kwa maana ya kuleta muonekano mzuri huko kwenye edge hizi zote. Lakini ili kusaidie, ukiclick, ukichagua kila kitu afu uka control B uko add bevel, kumbuka ina add bevel kwenye hii mistari ya katikati ambapo haina issue yani. Kwa hiyo na undo hapa, alafu naenda katika edge selection mode hapa au kwa kubonyeza namba 2, alafu na control na hold alt, sorry, na hold alt na hold alt, yani nashikilia alt and then na click mstari huu, na click na huu hapa, na click na huu hapa, yenyewe itachagua mingine yote, na click na huu hapa na huu hapa pamoja na ule kule na ule kule, and then X kwa ajili ya kuidelete hiyo, haina kazi, ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuunganisha mirror, na asema delete edge loop, kwa hiyo itaondoka. Kwa hiyo ikishaondoka hivyo, unaweza ukachagua sasa kila kitu and then control B kwa ajili ya kuadd hiyo bevel, and then itakuwa tuna bevel kama hiyo. So yeah, kiti chetu kimeshakamilika na kinaonekana vizuri kabisa. Tunaweza tukakipa jina hapa kwa double click tu, kwa ku double click and then tukaandika kiti, enter, and then tukiweka na meza yetu hapo, safi kabisa. Tukienda katika top view, tukiangalia picha yetu, tukikirotate kwa R baada ya kukichagua kiti, ni kwamba ngoja kwanza tukiweke hapa kwa kupress G, kimoja kimekaa hapa kimeangalia hivi, afu ya kingine kimekaa hapa, na vikopi kwa kushift D, yani kikiwa kimeselect shift D natengeneza copy and then R rotate, labda kikae hapa, shift D kingine labda kikae hapa, kiti hicho, shift D kingine kikae let's say hapa, labda watu walikuwa wamekaa hapa afu wameacha hovyo hovyo, yani hawa wageni hao. Kingine labda tusiweke hapa, huyu alikuwa ameangaliana na huyu anacheza karata, na huyu huko let's say tu alikuwa amekaa, alikuwa amekaa hivi let's say. Anyway, unaweza ukavipanga vizuri, lakini mimi ona sasa na mimi nilivyovipanga. Du, top view ilikuwa inanidanganya. Anyway, no mistake nilizozisema kwamba mtu unaweza ukazifanya kama huoni vizuri. Kichague tu na kukirotate tena, haina issue. Chagua na kukirotate kikae vizuri. So yani nimeaibisha. Yeah, good.
Kwa hiyo tayari meza yetu ni hiyo na ina viti hivyo kadhaa. Kwa uzuri tu, cursor yetu ikiwa pale pale katikati, Shift A ukiwa katika object mode, add cube. Hii cube hii, nenda katika edit mode, scale katika Z iwe ndogo ndogo hivi. Maybe kabla huja scale, press G Z afu negative 1 ili iende chini, ili iwe hii surface iwe kwenye grid. Alafu tu nenda katika wireframe mode, vertex selection mode, chagua hizo vertex zote za chini, G Z, alafu ivute ziwe hivyo. Chagua kila kitu kwa A, S, Shift and Z ili usiscale katika Z axis, and then vuta, wewe umetengeneza surface kwamba vipo on the surface. Unaweza control B kwa ajili ya kuadd bevel tena hapo kwa ajili ya kuleta uzuri, and then yeah, una viti vyako hapo na meza yako hapo vimeshakamilika. So yeah, this is the end of this tutorial, yani mwisho wa tutorial hii. Fanya practice ya kutengeneza kitu kama hichi, lakini kumbuka nilikupa zoezi kwamba nitengenezee misumari hapo. Kwa hiyo ukishatengeneza, post katika forum hapo ili tuone kazi zako, na vile vile kama una swali lolote niulize, mimi nitakujibu as soon as possible. Na kama umeona umeuliza katika forum, uliza katika forum na nimechelewa kukujibu, nitumie message WhatsApp au message ya kawaida kwamba inakuwaje, kuna kitu fulani kimenishinda. Kwa hiyo mi first nita jump kwenye forum kwa ajili ya kuangalia ni jinsi gani nakusaidia kwa muda huo. Asante, until next time. So bye.